Jamii ya Ilchamus iliandaa matambiko ya aina yake maarufu kama Il Muget ambayo hufanyika kila baada ya miaka 10. Matambiko hayo ni sherehe za kuzindua kundi jipya la mashujaa wa jamii hiyo na kuwahusisha vijana waliopashwa tohara na wazee kufanya maombi maalum. Na kama anavyotuarifu Laura Otieno, sherehe hizo zinalenga kuendeleza tamaduni za jamii ya Ilchamus ambao mara nyingi hudhaniwa kuwa jamii ya Maasai.
Nyimbo za kitamaduni zimetanda katika uga wa Iti, eneo bunge la Marigat, kaunti ya Baringo. Hapa vijana waliovalia sare za kitamaduni wanajumuika na wazee kwa sherehe hizi maalum. Haya ni matambiko ya Il Muget ambayo hufanyika baada ya miaka 10 ambapo jamii huzindua kundi jipya la mashujaa wa jamii.
Tunaishi vizuri, ndio tunajilinda vizuri na itakuwa na heshima kwa vijana na wazee na kukaa jinsi ya kukaa hata nchi yao vile sisi hatuwachi, na hapa ni Ilchamus Lekeper.
Baadhi ya vijana wanaonekana kujigaragaza ardhini. Hii ni ishara kwamba mababu wamekubali matambiko haya.
Wakati unafuliza, hata ng'ombe wanasikia wako nyumbani. Hata vijana wetu unakuta wanakula mori, mtu anajisikia kweli nimewekwa mahali mzuri ambaye tuliwekwa na mababu zetu, alpironi yetu.
Wazee wa kijiji pia hufanya maombi maalum ili kuilinda jamii kutokana na maafa ya ghafla, ukame na hata uvamizi kutoka jamii jirani. Baada ya hapo, mbuzi hunyongwa kabla ya kuchinjwa na damu hiyo kupakwa vijana waliopashwa tohara.
Utotoni alikuwa anafanya mambo ingine, wakati wa hiyo jandoni walikuwa wanaua ndege. So sasa hiyo ni kutakasa na aende kama amekuwa kamili, ametakaswa.
Baada ya matambiko ya hii leo, sherehe hizi zitafanyika tena miaka 10 kutoka sasa, ambapo vijana wengine watapewa fursa ya kuwa mashujaa wa jamii ya Ilchamus. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.